Yanga na Geita Gold umemalizika na umeutazama vizuri kile ambacho kimefanyika, na Yanga wamefanikiwa kupata pointi 3. Michezo 45 sasa hivi hawajafungwa. Unazungumziaje kwanza matokeo ambayo Yanga ameyapata?
Jambo la kwanza nawapongeza watani kwa sababu wameshapata pointi 3. Yaani ishi kwamba jambo la kwanza ni pointi 3. Mambo mengine yatafuata baadaye. Ila kwa mpira ambao wanaocheza, sawa, bado sana. Sawa, kwa sababu wasipende kuangalia ndani, na ndio maana mara nyingi huwa wanapocheza kimataifa huwa mara nyingi wanatoka mapema, kwa sababu kwa uongozi wa Young Africans huwa hawachezi mpira. Wanachokiangalia au jambo la kwanza huwa wanatumia fedha, sawa, ili kudhoofisha timu pinzani. Ni kitu ambacho siku zote wanafeli, na ndio maana wanapofikia hatua kimataifa huwa wanafeli. Sijui umeelewa. Swala zima lililopo, acha wacheze mpira. Na kingine ambacho mimi nachoomba TFF, hebu wajaribu kubadilisha utaratibu. Refa unapomfungia mechi 3, yule kashafinya milioni 30 au haimuathiri chochote yani, kwa sababu amefinya milioni 30 mfukoni, mechi 3 anapumzika nyumbani, mechi zinazofuata maisha yanaendelea. Ili hawa marefa wetu wajifunze, yani refa yoyote ambaye akichezesha tofauti, kinachotakiwa afungie maisha akafanye kazi nyingine. Mimi ninaamini blaza, kwa sababu wale ni marefa ambao wamesoma sheria 17 zote za mpira wanazijua. Ila pale kinachojiri watu wanaangalia kula, sawa. Mtu mechi kama ile labda analipwa 100,000, mtu anatoka bwana, yeye kuna milioni 30, kuna mtu ataacha? Hawezi kuacha, zote atachukua milioni 30. Hata kama ukafungia mechi 3, unamfungia mechi 4 au miezi 3, hii ya kwake tayari kashafanyaje? Kashaitia mfukoni. Ili nayo sheria za waamuzi hilo nalo angalie mbele. Mbona UEFA waliweza? UEFA marefari wote wa Uingereza walishapigwa chini kuhusu UEFA Champions League. Ila baada ya kujiona kuwa tayari wamejifunza na wakakubaliana hilo, Uingereza wamerudi marefari. Ila kwa marefari wetu wa Bongo bado wataendelea kuchezesha Bongo hapa hapa. Yani hata kombe la maji kwenda kuchezesha la kafu hawatoweza kwenda, kwa sababu wanachoangalia wao maslahi yao kwa wakati ule, hawaangalii maslahi ya baadaye. Hicho ndio tunachofeli siku zote.
Kwa nataka uniambie penalty ya mchongo mchongo.
Bro, yani haina mbambamba kwa sababu mpira ule uko nje ya 18. Sijui umeelewa. Yani Yanga sio mara ya kwanza. Kuna mechi walicheza hapa Yanga na ile timu sijui. Sawa, nimeshaisahau. Mpira upo nyavuni. Sijui umeelewa? Yani mpira upo nyavuni. Yani goalkeeper wa Yanga anaochukua mpira nyavuni anaambiwa mpira kona. Sasa kona umetoka wapi? Na mpira mtu amepiga nje ya 18, umetingisha nyavu. Sijui umeelewa. Refa anakuambia kona. Kwa hiyo kwa Yanga hili ni kawaida sana. Labda kwa watu ambao wafuatilii wataona ni jambo la ajabu. Ila kwa Yanga wanavyotaka la kwao ndani wanaweza. Iko hivyo yani.
Mechi 45 hawajafungwa. Lengo lao kwamba wafikishe mechi hata 100 wasifungwe. Kwa hali unavyoona wataweza kutimiza hiyo ahadi ambayo wameiweka.
Blaza, yani bila kuzungumza unazi. Kwa hadi hiyo sio 100. Sijui umeelewa? Hata 300 watafika. Sijui umeelewa? Kwa sababu ukweli si unaujua ule. Mechi ya 46 mtu anapewa penalti nje ya 10, yani nje ya 18 mtu anapewa penalti. Sasa watashindaje kufika mechi 100? Yaani msimu mpaka unaisha kwa mechi kama zile na marefari kama wale hawezi wakafungwa.
Tarehe 2 wanacheza na Klabu Africain shirikisho. Kwa hali hii unayoiona hii, safari ya Yanga shirikisho itakuwaje?
Safari imeisha. Lakini kama refa yule na waamuzi na wale mzee nani wanapita. Umeelewa?
Wanaingia makundi.
Yaani kama malanzimeni wale refari yule mama makundi wanaenda, nasoma makundi watabeba ubingwa. Ila kama marefa wanatoka nje kuja kuchezesha hawana safari blaza. Safari imeisha. Yani wanapigwa hapa, yani Waarabu siku zote wanacheza na akili za watu na uwezo wa kuwaonga wa marefa hawana, kwa sababu Waarabu wana visima vya mafuta. Yani wanachofanya Waarabu wakijua bwana, wanachoangalia wale kwa taifa analotoka refari ni taifa gani. Wakishajua bwana refa huyu anatoka Burundi au anatoka Rwanda, si ndio? Wanachofanya wale wanaenda kwenye chama cha soka cha Rwanda, wanaacha mzigo wao. Yani yule refa anapigiwa simu kutoka chama cha soka cha Rwanda, bwana ye, mechi hiyo maliza huku, kila kitu cha kwako kipo huku. Sasa wewe utapobaki hapa unamsubiria refa, umsubirie airport, hiyo umeshapigwa hiyo, umeumia. Yani hapo mwisho wa siku wale wakija pacha sio kama pacha moja, ukienda kule unashindiwa 3 4, unarudi nyumbani kuja kucheza mechi za mchongo.
Kwa hiyo Yanga ujanja wao ni hapa hapa ndani.
Hapa hapa kwa sababu mpaka sasa hivi kila kona wameikamata wao, waamuzi wamewakamata wao. Kama ndio maana kama haina sababu ya kuanza kuendelea kupiga kelele. Kama mtu anapewa penalti nje ya 18, wewe unategemeaje labda kwa mfano bingwa atakuwa nani hapo? Kama mtu anapewa penalti nje ya 18, bingwa atakuwa nani? Mpaka mechi 100, sio 100, 150. Yaani Nabi hata akiondoka kesho na atakaye kuja mechi hata 100.
Lazima atakuwa yeye tu na hawezi kupoteza.
Wako kileleni pale, kesho mnacheza. Nataka uniambie kwamba mtaweza kumuondoa kweli Yanga, na yeye amesema kwamba safari hii amekaa kileleni, aondoki tena pale kileleni.
Sisi tunacheza mechi zetu. Umeelewa? Yaani Simba huwa tunacheza mechi zetu. Tufungwe, tushinde. Sisi tunacheza mechi zetu. Sijui umeelewa? Sisi hatuna muda huo kumtafuta Kayoko aliko, hatuna muda huo kumtafuta Risasi sijui nani huyo, hatuna huo muda. Kama watatoa penati ndani ya 18, kama wanatamani sisi tufungwe, tutafungwa. Sisi tunachokiangalia kimataifa bro. Umeelewa? Kule tutajibeba sisi wenyewe. Sawa. Sisi tunachopambana tukikanyaga robo finali, Yanga abeba tu bingwa huku. Sisi tunachotaka tuende kule kwenye klabu bingwa. Tukienda kule kila kitu safi. Kwa sababu huko tayari si wameshajiwekea mizizi. Yaani timu bora ndio inapojulikana kimataifa blaza. Usiseme mimi nina timu bora. Una timu bora wewe ukienda mechi moja umerudi nyumbani una timu bora wewe. Wewe una timu bora. Sawa, ila una timu za michongo. Sisi Simba tuna timu ya mchongo. Na hatuna ugenini wala nyumbani. Yaani si ukitupangia wote, kwa sababu timu zote sasa hivi barani Afrika wakipangiwa na Simba wanaogopa. Kwa sababu hawana nyumbani wala ugenini. Simba sasa hivi ni kubwa blaza. Ila kama kiupinzani kiubishibisho kubishana ndo mwisho wa siku ndo kama hivyo. Yanga bora, Yanga bora kweli, si kimchongo kama vile magoli yanaonekana. Na sasa bila lile goli mpaka sasa hivi tungesemaje pale? Kwa sababu alijiongozeka na maana.
Ingekuwa draw.
Sijui wangetaka waonyeshe ubora wao, wangeongeza goli hata mbili. Ila lile goli ndo limewabeba wao, kwa sababu bila lile goli ilikuwa shughuli imeshaisha. Moja moja wamewabaka watoto wale zambi ile.
Saido aliwapania sana Yanga na umemchezea rafu nyingi sana.
Hilo ni kweli kwa sababu yule akitaka waonyeshe ubora aliokuwa nao. Saido ubora nao. Sawa? Na ukizungumza katika wachezaji wa Yanga, sawa, huwezi kumchezesha mchezaji wa aina yoyote na Saido. Saido bora yuko kwenye moto wake, japo umri umeshasogea. Aziz Ki mwenyewe si maneno. Aziz Ki ni mchezaji ambao kupiga faulo basi. Sijui umeelewa? Yaani Aziz Ki ni mchezaji wa faulo. Mtengee faulo ndo magoli yake. Tofauti na hivyo hamna. Sasa kutakuwa na mchezaji. Kuna mchezaji yani kazi yake kutoa faulo tu. Unaweza kuniambia ana assist ngapi kwenye ligi kuu? Ila goli ya faulo yapo. Hamna kazi mle.